Rais wa Zambia Edgar Lungu anazidi kushinikizwa kumtaka akubali kushindwa baada ya wagombea watano wa upinzani kupinga madai yake kwamba uchaguzi wa rais na wabunge wa Agosti 12 haukuwa huru na wa haki. Kulingana na gazeti la The Nation la Kenya, Rais Lungu mwenye umri wa miaka 64 ambaye anamfuatia mpinzani wake Hakainde Hichilema katika matokeo yaliyotolewa hadi sasa, hapo siku ya Jumamosi alitoa taarifa ya kushangaza akisema ghasia dhidi ya wafuasi wa chama chake tawala cha Patriotic Front PF katika baadhi ya majimbo yalifanya uchaguzi huo usiwe huru na wa haki. Habari za karibuni zilizotolewa na tume ya uchaguzi ya Zambia zilionyesha Hichilema, mfanyabiashara maarufu, akiongoza kwa zaidi ya kura milioni 1 dhidi ya Rais Lungu akiwa na kura zaidi ya 500,000. Viongozi watano wa upinzani Harry Kalaba, Nevers Mumba, Fred M'membe, Chishala Kateka, Sydney Tembo na Trevor Mwamba mara moja walimwandikia kiongozi huyo aliyesongwa na matatizo wakimtaka akubali kushindwa. Na kwenye habari nyingine kutokea Uingereza, unaambiwa watoto wote nchini Uingereza wenye umri wa miaka 16 na 17 watastahiki kuchomwa dozi ya kwanza ya chanjo ya COVID-19 ifikapo Agosti 23, huduma ya taifa ya afya ilitangaza leo siku ya Jumapili. Kupatiwa chanjo ifikapo tarehe ya mwisho katika mwezi wa Agosti kutawawezesha vijana waliopo kwenye umri huo kupata wiki 2 zinazohitajika kwa chanjo ili kuongeza kinga muhimu mwilini, Wizara ya Afya ilisema. Waziri wa Afya wa Huduma za Jamii Sajid Javid alisema katika taarifa kwamba kupata chanjo ifikapo Agosti 23 kutahakikisha kwamba vijana wanapata kinga muhimu wanayohitaji kabla ya kurudi shuleni mwezi Septemba. Programu mpya imezinduliwa kuwasaidia vijana kutafuta kituo cha chanjo kilichopo karibu nao na kufika bila kuweka miadi. Maelfu ya vijana katika umri huo tayari wamepatiwa dozi ya chanjo, Wizara ya Afya ilisema. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia kutokea hapa DW24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama DW24 Swahili.